Tachukiwe akili za kuambiwa siku zote changanya na zako we. Chemsha chemsha ubongo kabla kutenda we. Kiambiwa kitu chunguza usikurupuke. Waweza soko kukuza kumbe ni uongo uzushi tu. Kiambiwa kitu chunguza usikurupuke. Inaweza kawa kweli au sio kweli. Maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno.
Kwa hiyo
Basi ndio hivyo, mimi naenda.
basi mimi nadhani hamna neno kikubwa mawasiliano, sawa?
Sawa.
Sawa baby, eh?
Sawa. Sawa.
Ah, sawa. Wasalimie nyumbani tena.
Sawa.
Ah. Nini tena baby?
Kwa kitu nimesahau.
Ah. Umesahau nini tena mbele zako?
Huu hapa mshahara wangu. Leo nimepewa, sasa nimeona bora nije kukabidhi wewe ujitunzie.
Mume wangu huyu. Pole na kazi mume wangu.
Asante.
Vipi, mbona unaonekana kama uko sawa? Pole kwa kusimamishwa kazi mume wangu.
Ila haina neno, sasa umezileta mahali salama kabisa. Tena hapa jisikie kama ziko benki. Sawa baby?
Aya, sawa.
Ah, hamna neno baby, eh? Okay. Okay, love you baby.
Love you too.
Okay.
Lakini hii ni mitihani ya maisha. Inaibidi tupitie. Sawa. Vipi kuhusu ile jambo ambalo nilikwambia?
Tumezungumza vitu vingi. Ni mpango upi?
Kuhusu zile milioni 2 nilizokuomba.
Doris. Kwa sasa naomba uniache kwa sababu akili yangu haiko sawa.
Nikuache? Kwani tulikubaliana nini? Si ukirudi kazini utanipatia hizo pesa?
Mbona unakuwa sio mwelewa? Eh? Mimi nilitegemea kwamba akuja hapa nyumbani ni wewe ndo mtu wa kunifariji.
Lakini tulikubaliana kwamba utanipatia hiyo pesa. Unataka uvunje ahadi yangu? Hmm? Ah, okay. Nataka uniambie kwamba utanipa hiyo pesa au nipi?
Maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno.
Hebu fungua utoke uende shule huko.
Wewe unasoma shule gani?
Shule yetu mpya haina jina bado.
Kwa time zinjazia toka toka.
Anakuta t-shirt na licheki naona kitu bado kinadai.
Mimi jirani yake unajua.
Shika. Shika hapo.
Unafuatilia vizuri maendeleo ya Stan shule.
Hata hivyo leo kipindi cha dini afu sio dini yetu.
Mwendo wa ngapi ngapi?
Mwendo wa tatu tatu.
Mnafanya nini hapa?
Huyo.
Nauliza mnafanya hapa na shuleni? Mwendo wa ngapi ngapi?
Mwendo wa tatu.
Kamwite mzazi wako sasa hivi namhitaji.
Naongea na wewe mtawala, utanipa hiyo pesa au nipi? Ina maana mimi hapa unanidharau. Ninachokwambia ina maana ukielewa. Haya, wapi?
Nani? Kuna nini?
Mbona mko hapa?
Wewe unazungumzia nini?
Shemeji. Imekuwaje mko hapa?
Wewe umechukua nani? Gogo. Sisi tumetoka mbali safari kidogo. Tumekuta tulikuwa tulipumzika maeneo haya kidogo na palikuwa pana gogo hapa. Watu wametokea wahuni, wameiba gogo, wameiba na pochi. Hapa kuna pochi hapa. Na tulikuwa na njaa, mke wangu ana njaa na mimi na njaa, huyu ni mchumba wangu kabisa. Hebu wewe ni mwenyeji maeneo haya?
Adam, ndugu yangu, na matatizo gani?
Matatizo? Hakuna mtu mwenye matatizo hapa.
Uko sawa kweli? Wewe umetoka nyumbani pale muda sio mrefu.
Huyu ni nani? Kwani wewe ni nani?
Mimi Bakari.
Bakari. Bakari.
Kwa huyu jamaa.
Jamaa wa Maturubai.
Maturubai.
Ya kukodi sisi tunajua tena
shughuli hapa.
Na haya poa.
Haya basi ngoja nimuwahi tena, si unajua yule akai pale. Ah jamani, ngoja tena mimi nimuwahi huyu jamaa wa maturubai, sawa?
Haya. Ya vituko.
Umetoka pale nyumbani muda sio mrefu, ukasema upafahamu nyumbani kwako, nikakuonyeshea.
Ah, Bakari! Huyu bwana Bakari huyu. Huyu Bakari yule alituonyesha nyumbani hapa, akasema pale unaishi pale, akakwambia huyu ananijua mimi. Ah, ndio huyu bwana Bakari, mtazame vizuri. Mtazame vizuri. Ha, Bakari huyu. Bakari, Bakari, Bakari jamani. Ah, Bakari kabisa. Huyu ndo Bakari kabisa. Sasa umefuata nini huko?
Mambo. Poa.
Vipi, mbona upo huku?
Nyumbani hapa.
Ndo nyumbani. Mama vipi?
Naendelea vizuri tu.
Kweli? Amepona kabisa mama?
Ah, mama nashukuru Mungu ni mzima kabisa yani.
Ai, kweli Mungu mkubwa. Na yule ndugu yako vipi?
Ah, mdogo wangu naye ni mzima, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Mzima kabisa. Yaani hapo unaponiona ndo tunarudi, ndo kwanza tunarudi, tumetoka huko vijijini. Ah, karibu nyumbani.
Kuna mtu amenipigia simu naenda kuonana naye.
Ah, twende dakika mbili tu muone mama, nakuomba please.
Jamani.
Twende bwana. Sawa. Karibu hapa ndo nyumbani. Mama! Mama!
Kiongozi, nahitaji msaada wako.
Lakini unajua kwamba ile jamaa tumekamata na bangi.
Kiongozi, hata kama amekamatwa na bangi, na ndio maana mimi nikafika hapa kwa ajili ya kuomba msaada.
Afu ile jamaa ni likorofi. Lile jamaa linashindana na yani linashindana ile ile mpaka nikajiuliza jamaa anataka kushindana na dola. Yule anaweza akashindana na dola yule?
Hapana.
Yaani mimi nimepanga nilipeke jela. Yaani lile jela lazima liende.
Kiongozi, tusifikishane kote huko.
Yaani uniambie chochote, yule jela lazima aende.
Nakuomba kiongozi, tusifikie.
Yaani analeta dharau. Anaidharau hadi mimi afande. Utaniambia.
Nisaidie kiongozi.
Kwa nani yako?
Mdogo wangu mwenyewe.
Na wewe?
Mdogo wangu.
Kaka. Au kipa ametoka?
Nani?
Vipi?
Kipa. Mimi napenda sana mpira. Yaani napenda sana mpira, lakini nataka nijue nyumbani ni wapi.
Maneno kuambiwa, maneno, maneno kuambiwa, maneno, maneno kuambiwa, maneno, maneno.
Mimi nilikuwa naelekea Kimbiji.
Ah, watu wasijue kama unalia hapo kabisa. Ah, twende. Mimi namuacha, unamwacha. Unamwacha, achana naye.
Sasa mimi ndo nishafika sasa nani Kimbiji huku.
Bwana wewe, ikibidi nishike mkono. Mkono huu baba usiuachie, hatua kwa hatua. Hakikisha nafika nyumbani. Usije ukasema nyumbani kwako pale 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 pale. Ah, itakuwa umefanya kosa kubwa sana. Nifungie chumbani kwa nje au tuambie fungeni chumbani. Mshaingia chumbani kwenu.
Mama! Kuna mgeni.
Karibu.
Asante mama, shikamoo.
Marahaba za leo.
Nzuri mama.
Karibu.
Asante mama.
Mama, huyu kijana ni yule nilokuambia tutumia hela.
Kwa ajili ya matibabu yako.
Mwanangu, asante sana na kushukuru sana mwanangu.
Fanya sana ibada mama. Kwa sababu kwa hali nilokukuta nayo siku ile pale na leo ninavyokuona hivi tofauti, yani bidi muombe sana Mwenyezi Mungu.
Ni kweli mwanangu unayosema, yaani Mungu akujalie, akuzidishie upate riziki nyingi nyingi na kila mtu umsaidie mwanangu.
Haya. Amina mama.
Karibu sana.
Haya mama. Na yule ndugu yako mwingine Clara ulosema
Mina yupo ndani.
Nenda kamwite Mina.
Haya.
Da kweli mama, Mungu mkubwa. Jinsi nilivyokuona siku ile na ulivyokuwa leo tofauti yani.
Ni kweli mwanangu, yani sasa hivi niko vizuri, naendelea vizuri kabisa.
Haya mama.
Wote nyie ndugu.
Wote si.
Sasa mbona ile jamaa alifanani na nyie jinsi mlivyo? Ha? Nyie mnaonekana kabisa, yani sura zenu za ukarimu. Ha? Watu yani mna nidhamu zenu mmelelewa. Ile korofi linavuta bangi. Ha?
Unajua kiongozi, siku zote katika familia hamwezi mkawa kitu kimoja. Kuna wengine watakuwa tofauti na nyinyi.
Sasa kwa sababu nilikuwa nimepanga vibaya, yani roho yangu ilikuwa tayari ilishaingia ubaya na yule kijana yule. Ungemsahau.
Nisaidie kiongozi.
Kutokana na ukarimu wako, tenda kuongea na mkuu, tawasaidia. Kwa sababu mimi ndo nilipambana nalo. Kwa madhara na yote yaliyotokea, mimi ndo najua. Sawa.
Tashukuru sana kiongozi.
Nisubirini nje.
Sawa kiongozi.
Bakari, Bakari.
Sawa.
Mke wangu, twende.
Acha niwapeleke.
Twende jamani. Huyu Bakari huyu. Yule jirani kabisa huyu.
Dada. Acha tu nikupeleke nyumbani maana.
Twende nyumbani. Tunakwenda nyumbani. Nyumbani kabisa.
Vipi?
Huyu binti kuna siku mimi nilikutana naye, alikuwa na begi kalibeba. Kwenye ile begi kulikuwa na hela. Akawa anatoa zile hela ananipiga nazo. Anatoa tena hela ananipiga nazo. Hata katika hela ambazo nimekutumia kwa ajili ya kumsaidia matibabu mama, ni zile hela ambazo alinipiga nazo huyu. Mimi nikajaribu kumfuata, kumkimbiza, lakini sikufanikiwa kumpata. Kwani nyinyi hamkumkuta na begi?
Tumemkuta nalo na mimi ndo nilolitupa.
Mama, begi lina hela.
Kitu tushaelewana na mambo ya shaka sawa.
Badilika. Chukulia. Asante sana. Nashukuru sana kiongozi.
Subiri basi.
Kama nilivyokuambia.
Twende, achana nao.
Makusanya. Kala, unakumbuka nikolitupa lile begi?
Nakumbuka.
Naomba mwende haraka. Nendeni, nendeni.
Maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno.
Basi nimekuja mpaka hapa. Nikakuonyesha nyumbani kwako pale. Lakini nashangaa bado una wenge. Sio umekuja mpaka pale, nimekuonyesha pale pale. Nyumbani hapa. Nilikuonyesha hii nyumba. Yaani sio imekuwaje nipita tena kwa kuchakula. Dada, waangalia ndani msije wakatoka.
Mwanangu, roho inaniuma. Yaani ningejua lile begi kama lina hela wala nisingelitupa kabisa. Sasa Clara kaenda, kalikosa lile begi. Yaani nitaumia sana. Moyo utaniuma sana.
Alafu moja siku nilikuwa nataka nikwambie.
Salome, kalete maji, kalete maji. Tatizo gani tena? Fanya haraka. Kitu gani tena?
Mina.
Mwanangu Salome. Yaani hata sielewi mambo yanavyokwenda. Hili halijaisha linakuja lingine. Angalia sasa ameanza kutapika tapika.
Mama, si unajua Mina ametoka kwenye matatizo. Na tulikuwa tujui maisha alikuwa anaishi huko. Anakula nini? Analala wapi? Sisi hatujui. Kawaida mtu anaumwa ugonjwa wa akili, kila anachokiona mbele yake anakula.
Ah. Unajua tumefanya makosa. Tulipotoka kwa mganga moja kwa moja tungempeleka hospitali akafanya check up ya mwili. Lakini
Maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno.
Vile vitu ambavyo walivyoiba vimewanasa.
Wanasia
Vitu mimi nishabana.
Mimi nafikiri wewe unifahamu.
Warudishe vile vitu vyangu vya kwanza ulivyovichukua.
Vile vitu mimi nilishaviuza.
Sisi inakuwaga ngumu kweli kweli, yani kuweza kufungua tena. Yule mtu sio mtu mzuri.
Aka, mimi sijaibiwa.
Sisi tumeiba. Msemaji hatujaiba sasa.
Nakwambia sisi mwanangu vipi?
Mimi naitwa Mdendegula.
Ujue mwanangu, mimi nakuheshimu kutoka kama mshikaji wangu.
Sawa sawa kabisa.
Ile begi ile unaliona ile begi, mimi nimepiga hela.
We. Ile begi lina hela ile.
Afu chanzo cha kupiga hela yule demu, afu mimi nataka nimchekeche. Na nimekuchukulia kama mwanangu na usimwambie mtu yoyote, yani kama mimi hela nimepiga nini? Lakini kubwa Zile hela.
Begi lilivyojaa vile lina mihela.
Lakini mimi sitaki mtu yoyote ajue na nimekuchukulia kama mwanangu, nimekuheshimu kama unafanya hivi. Sasa sikiliza mwanangu. Wewe unanishauri vipi? Yani kwa sababu zile hela mimi nataka nimchekeche huyu, afu nataka nifanyie mambo yangu nini? Afu sijui nianzie wapi yani.
Sasa sikiza nikushauri kitu ndugu yangu. Unajua nyinyi ni vijana. Unajua kijana akipata hela tu, siku zote anaanza kwanza kuzitumia. Unaweza ukanunua gari, mara ukafanya hivi, yani starehe starehe za ajabu ajabu. Afu mwisho wa siku zikiisha unaanza kujutia unajua. Sio unanisoma vizuri? Sasa hivi usijutie baadaye ukaja kuona manufaa ya zile pesa, tutafute kiwanja.
Shikamoo kaka Bakari.
Mimi ni kaka yako. Huo kaka mimi na wewe umeanza lini?
Na kama mimi ni kaka yako, Stani utamhitaji kaka yako, si ndio? Kuna kitu kibaya kinachoendelea kati yako na Stani.
Kuna kitu.
Wewe Joyce si rafiki yako?
Ndio.
Joyce anajua kama wewe leo umekuja kumtembelea Stani?
Hapana.
Habari. Nimemleta mgonjwa.
Ah, poleni. Unaweza ukanipa information zake?
Ndio.
Ndio maana unajua mwanangu nakukubali, inawezekana ikawa na wazo zuri pia.
Sasa huo ndio mpango. Hapo sasa ndio umenena. Mimi kuna mwanangu mmoja dalali. Umenisoma vizuri? Mwanangu mmoja dalali, yeye anahusika na haya mambo. Hata kichukua ndicho unachokiona hapa chote hichi. Yeye ndo alituuzia hapa. Yeye ana viwanja yani. Sasa hivi ngoja mimi ni mcheki, sawa? Alafu nitakwambia.
Basi fresh mwanangu, alifanyie kazi hilo swala. Sema mwanangu sitaki mtu yote ajue mwanangu.
Ajue nani sasa? Yaani mpaka tumeitana huku ina maana ya mambo yanafanyika siri siri.
Fresh nataka kushanunua kiwanja kwenye ujenzi kule.
Naweza na mimi hata nikapata chagogo.
Yani fresh mwanangu. Sasa fanya hivyo mwanangu, afu tukamaliza, afu utanishtua basi kama kipo. Poa poa.
Yeah.
Na kwa nini asijue wakati wewe ni rafiki yako? Basi ngoja nimpigie simu Joyce nimwambie uko hapa.
Kaka, usifanye hivyo.
Ina maana kuna kitu kibaya kinaendelea kati yenu.
Hakuna kitu.
Nilikuwa nikisikia tu wanawake ni wabaya sana. Leo nimeamini. Unajifanya una mapenzi ya dhati sana na rafiki yako Joyce, kumbe ni mbaya sana. Unamsaliti Joyce.
Ugomvi tatua, tumie hekima usikurupuke we. Maneno yanazua upendo hata chuki we. Akili za kuambiwa siku zote changanya na zako we. Chemsha chemsha ubongo kabla kutenda we. Kiambiwa kitu chunguza usikurupuke. Waweza soko kukuza kumbe ni uongo uzushi tu. Kiambiwa kitu chunguza usikurupuke. Inaweza kawa kweli au sio kweli. Maneno kuambiwa, maneno kuambiwa.